Nyumba isiyokamilika ni ya kwako? Nyumba isiyokamilika ni ya kwako baba?
Ndio, ndio.
Eh? Sasa naona napambana na kitu kisichokamilika.
Ni nyumba ambayo tulikotokea.
Eh.
Nilijenga tangu 2018 hadi sasa haijakamilika, lakini ikabidi niende nikanunue sehemu nyingine nikajenga.
Yesu. Yesu. Njoo nikuambie. Kiwanja kinachopita maji, yani ni kama mto, tuseme ungekuwa ni mto, sio mto, hii ni mfereji hii. Maana nikisema na mto, hii ni kama mfereji. Maji yanapita. Kiwanja
Sikumbuki hicho.
kilikuwa kinamilikiwa na ni ukoo haswa. Kinateremka kinashuka mpaka kule chini.
Sawa sawa, ni nyumbani kule ambapo nimetokea.
Ulikotokea.
Ndio. Shamba lilikuwa linatokea juu kwenda bondeni, kuna barabara alafu tena chini kuna mto, kuna mfereji alafu mto.
Kwenda bondeni. Alafu mto.
Yeah.
Kwa sababu kuna tatizo lililofanyika zamani.
Ndio.
Nikisema tatizo naweza kusema kuna mambo ya giza yaliyofanyika
Sawa.
yanayotesa familia mpaka sasa hivi. Mtu yoyote anayefanya kitu chochote cha maendeleo, akienda kufanya kitu chochote katika eneo lile, vitu vyake vinaweza kuparanganyika.
Okay. Ndio. Ndio. Nisaidie mtume.
Anachogusa akienda, yani ni shida juu ya shida.
Ni kwamba familia ya upande wa wazazi wangu wote hatuna msimamo kabisa wa kimaisha.
Maendeleo huwezi ukayapata lile eneo.
Na mimi nilikuja kutoka baada ya kuachana na lile eneo kwenda sehemu nyingine, ndio kidogo
Ukaanza kupata kaunafuu, lakini kwa sababu ulikuwa umekanyaga pale, ndio maana unachelewa.
ndio.
Vitu vingi vinachelewa, unavyotaka kufanya vinachelewa, lakini matatizo yanaanzia kwenye kiwanja kile, kwa giza lililofanyika pale, likafanya familia yote isiwe na mwelekeo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Oh. Ndio.
Yaani wanapambana, wanapata pata hela lakini za kawaida.
Kwa ujumla hakuna mtu mwenye uwezo kwa sasa hivi.
So nitakuombea sasa wapate uwezo na wengine wanyanyuke.
Amen, napokea. Amen.
Na wengine wapate kufanikiwa.
Amen. Amen.
Amina.
Amina.
Huyu ni nani? Niona nilipo.
Huyu ni mke wangu, tumekuja naye.
Sogea.
Shida iko kwa upande wetu. Kindoa nako sio salama.
Ndiyo.
Yeah.
Ndio inasumbua nini?
Alafu magovi ya kila bara.
So, au kwa sababu wewe ni mrefu kuliko yeye. Ne. Of course wote mnakaribiana.
Sasa nikaona siwezi kujua, labda ni kwa upande wetu, kwa upande wake, au ni wapi, siwezi kujua. Ndio nikamwambia leo, tuende huko, nimesikia.
Umesikia ukatokea Moshi?
Ndio.
Okay. Yesu atawafungua leo.
Amen. Amen.
Huyu binti alikuwa anatakuwa awe nesi. Uliisha wapi mama?
Mtumishi, kutokana na maisha, familia, sikuweza kusoma.
Ukuweza kusoma?
Hapana, nilisoma tu darasa la 7, baadaye nikaingia VETA nikawa fundi garage.
Mechanic.
Yeah.
Anapiga kazi au ameshasahau?
Ndio. Sasa hivi nilimsimamisha kidogo.
Unamsimamisha.
Ndio.
Sasa kwa nini kumwanzishia ile hardware uliyokuwa na kichwani mwako unataka kuanza?
Ni kweli tulikuwa tunataka, nilikuwa nahitaji kuanzisha, lakini baada ya miparangano ya hapa na pale na mambo kutokukaa vizuri, biashara
Ukaogopa kumwanzishia hardware isije akaipeleka kwao. Maana amwaminiani.
ikawa ni ngumu, biashara na kipato kikashuka.
Amwaminiani. Na sitaki kuzungumza mambo mengi kwa sababu tuko mbele za watu.
Ndio maana nasema niwaombee mfunguliwe.
Amina.
Maisha yakae sawa.
Amen.
Eh?
Amina.
Mambo yakae vizuri ili mwanze kutembea kwenye kibali kipya. Mke wako sio mbaya.
Amen.
Mara nyingi kupata ugumu nasema au ni kwao wameleta ugumu au huyo na Maana maana unasema kukutana ugumu kupata hasara unakuja.
Ni kweli, ni kweli.
Ananigeuzia kibao.
Anasema ya hasara ni wewe.
Ndio. Na mimi napokea tu. Napokea tu prophet, nasubiri, sina namna. Akinigeuzia kibao mimi napokea tu, nasubiri.
Nimeona Yani mnakuwa mnarushiana maneno.
sina namna.
Yani kila mmoja anamuona mwenzake ndiye mwenye shida. Wakati shida ni madhabahu yaliyopako kwenye familia, yanapambana. Yanainuka.
Tumekuwa na maisha magumu sana kwenye ndoa. Yaani hatupigi hatua, tukipiga hatua tukifika hapo tunarudi tunaanzia kule.
Mnaanza kule. Leo mambo yatakuwa mazuri.
Amen.
Kuna swala la bibi yako sijui lilitatuaje.
Nisaidie prophet.
Ulimalizaje swala la bibi yako?
Kwa bibi mimi sijui, ila nimekulia kwa bibi. Lakini Nisaidie
si ndio nakuuliza? swala la bibi umelimalizaje? Aliyokula mahali yako sasa ni nani? Maana sioni mahali. Ndio maana nimeuliza blanketi kwa sababu ninaangalia, nikiwaangalia nyewe ni kama mpo mweleweke, sijui imefanyikaje.
Prophet muulize. Nisaidie kumuuliza.
Ni kweli.
Kwa sababu anasema ndo anasumbua, lakini kiangalia nyumbani kwenu sione kitu kilichopo kule. Nimezungumza blanketi kwamba kama maana yake blanketi kwenda kule, maana yake na vingine vilienda.
Namshukuru Mungu kwa kuona hilo.
So hata kama wazazi wapo, peleka kitu nyumbani kwao.
Walikuwepo, ndio.
Ni mgumu wa kutoa mahali.
Mimi namshukuru Mungu kwa kuona hilo.
So ndoa inatembea ina baraka. Yaani wanatembea ndoa ina baraka, mpo hamuelewi, tuna vita. Mumalize swala hilo.
Prophet, hilo sijui mimi nililiona, lakini mwenzangu kumweleza hanielewi. Ninakuomba unisaidie wewe kama prophet ambaye Mungu ndo amekufunulia hayo mambo.
Leo nawaombea. Kijana aenda alipe mahali. Ojawa mzee wa kutolipia mahali. Bado ni chuma chenye nguvu. Unajua ukuleta kesi naanza kuangalia chanzo ni nini? Nimeanzia wapi? Kwa nini mnakuwa na migogoro ya kila wakati? Lazima niende kwenye chanzo. So nawaombea leo, njoo, njoo. Father, I say thank you. Amen. Kama ulivyoweka hivi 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 ndivyo mnatakuwa muwe. Mwisho hivi hivi ndivyo mnatakuwa muwe. Hayo ndio maisha mnatakuwa una. Na mkishakuwa na maisha hayo, hardware zitakuja, viwanja vitakuja, nyumba zitakuja, maendeleo makubwa yatakuja. Kila kitu utaona kinaenda yani kiwepesi. Na kuomba, tafuta hela hata kama ni kiasi, sio yani usitafute vikubwa sana, lakini tafuta pesa, nenda nyumbani kwa hawa, weka kitu.
Ndio, Okay. Sasa hivi ni nani wa kumkabidhi?
Kaka, Kaka sipo.
Labda kaka.
Kaka yupo, shangazi yupo. Yeah. Na alisha.
Au
Amen.
Pesa imeisha. Wapelekee wafurahi, wakufurahi utaona mambo yako yatakaa sawa.
Huku upande wa mke pako sehemu mbili tofauti.
Kuna alikolelewa afu kuna kwa wazazi wake halisi.
Alikotokea wazazi. Sasa ni wapi haswa ambapo panatakiwa iende? Kule kwa wazazi.
Peleka kwa damu ya baba yake.
Ya baba yake. Sawa sawa.
Eh? Peleka kwa damu ya baba yake.
Ni kweli.
Ndipo kuna baraka za ndoa yenu.
Amen. Amen. Maana alishaenda na akatoa ahadi alafu akurudi.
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 Aenda kamilishe.
Baba yangu akiwa hai.
Ehe.
Akurudi.
Nimeona anadaiwa. Alipozungumza akasema, huyu mzee ananiambia kwamba vijana hawajatoa mahali vipi? Akabidi nianze kusoma vikao vya familia. Nikaenda kikao cha kwanza, cha pili mpaka kikao cha 13. Sioni mahali. Nasema okay. Mungu awatendee. Wakukamilisha hicho kitu na kuambia unaenda kufanikiwa kwa viwango je kutegemea maisha yako.
Amen.
Yaani kila kitu utakuwa na kinabadilika.
Amen.
Amina.
Amen.
Mungu akushindie. Nenda ufanikiwe.